Sana. Tuombe. Mtakatifu Mungu mkuu, mwenye nguvu zote na mamlaka yote, asante kwa ajili ya jioni ya leo Bwana. Asante kwa ajili ya uweza na nguvu zako. Mtumishi wako Bwana yuko katika jukwaa hili kwa ajili ya kulinena neno lako la uzima jioni ya leo. Mtumie kwa viwango vya tofauti Bwana, viwango vya juu sana kwa ajili ya utukufu wako. Yesu kaponye, Yesu kafungue waliofungwa wenye shida mbalimbali, ukawainue waliochoka na kukata tamaa ya maisha katika dunia hii, ukawasaidie, ukaonekane katika mji wa Masasi, ukafungue watu wako Bwana uliowaumba Bwana kwa mikono yako. Yesu kaokoe, Yesu kaponye, naenda kinyume na nguvu za giza, mipango yote ya adui, mikakati yote ya kuzimu haina mamlaka mahali hapa, bali ukainuliwe, ukatukuzwe Bwana. Bwana, kutokana na yale utakayofanya mahali hapa, sifa na utukufu zikakurudie. Asante jemedari wa vita, asante mwamba wa kanisa, asante maana utatenda makuu Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu wote tuseme amina.
Asante keyboard, ukitulia itakuwa ni bora kwa dakika hizi. Sasa hebu twende tukasikie ujumbe ambao Mungu ameuleta jioni ya leo. Nina kichwa kinachosema shetani anaogopa nguvu ya Yesu ndani ya mtu. Haogopi chochote. Anaogopa nguvu gani ulio nayo? Haogopi eti kwa sababu unasali au unaswali. Ni nguvu gani ulio nayo ambayo inamtetemesha shetani? Yaani usipokuwa na hiyo nguvu ya Yesu, shetani atakugaragaza kama anavyotaka. Maana kama kusali, kuswali, unaswali na unasali, lakini humshindi shetani. Na jioni ya leo Yesu anasema ni nguvu gani ulio nayo? Ni nguvu gani ulio nayo? Ni kitu gani ulicho nacho? Muulize, ni nguvu gani mwenzangu ya kumshinda shetani ulio nayo? Amtikise, mwambie mbona uchangamki? Muulize una nguvu gani wewe? Acha maneno, mwambie acha maneno. Pokea nguvu ya Yesu jioni ya leo. Piga Yesu makofi na vigelegele. Rikanamasekereboriandarabakae. Shetani anaogopa nguvu, sio kusali. Na kama maandiko nayo umeshika, yamkini umeenda hata vyuo vya Biblia, umesoma sana, sawa, umefanya vyema kupata elimu, lakini sikiliza jioni ya leo Mtanzania, shetani anaogopa mtu mwenye nguvu za Mungu peke yake. Robo sekerebo rabasaka. Sikilizeni wa Tanzania, shetani ni nguvu, huwezi kumshinda kwa akili wala kwa ufahamu. Roho zozote chafu ni nguvu ya utendaji ya uovu ya shetani. Tutamshinda kwa nguvu ya Mungu. Piga makofi kama unapenda injili hii. Mwambie mbona ushangilia au ndio wale wale nini? Mtikise, mtikise, mbona ushangilia au ndio wale wale nini? Piga makofi kwa Yesu Mtanzania. Rika na masekerebo. Ndio maana wiki hii umeshuhudia nguvu ya Mungu imekuwa ikitembea kupitia mtumishi wake Janet. Amehubiri kwa uweza na mamlaka. Umeziona nguvu zake. Kila tunapohubiri popote, pepo mashetani hayawezi kuvumilia, lazima yatahangaika na kuacha watu. Rika na masekerebo. Sikiliza, wacha wa Tanzania, wacha wa Tanzania, lazima mkutane na nguvu ya Mungu. Wachawi lazima mkutane na nguvu ya Mungu, maana Yesu anashuka. Yesu yupo hapa kudhihirisha uweza wake. Maana kuna wengine wanategemea uchawi, bwana, anategemea uchawi. Hebu niende kwenye maandiko kwa sababu nitahubiri dakika 15. Mwambie jirani yako utangulizi huo. Marko 1 mstari wa 21 hadi 26. Rika na mosekerebo. Marko 1, Injili ya Yesu Kristo iliyoandikwa na Marko 1 mstari wa 21 hadi 26. Wakashika njia mpaka Kapernaumu.
Na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye maamri, wala si kama waandishi. Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza na kutambua u nani mtakatifu wa Mungu? Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa mtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Sehemu nyingine sema, tuna nini nawe Yesu mwana wa Mungu? Sikiliza Mtanzania, nisikilize jioni leo kwa dakika chache. Katika baada ya mwanadamu kuasi, dunia yote imetawaliwa na yule mwovu ambaye anaitwa Shetani na mapepo yake. Shetani hakunyang'anywa nguvu. Shetani na mashetani yake hakunyang'anywa nguvu na Mungu, aliachiwa, ila hizo nguvu anazitumia kwa kuharibu wanadamu. Anaingia ndani ya watu alafu anawatumikisha kwa uzinzi, uasherati, ulevi. Hiyo ni nguvu. Ukiona unalewa, ukiona unazini, iko nguvu ya uovu ambayo shetani ameipanda. Sio kwamba unapenda kutenda dhambi, ila iko nguvu. Sasa kuishinda hiyo nguvu inabidi iwepo nguvu ingine ambayo ni ya Yesu, ambayo hiyo sasa itamfukuza shetani. Kusali unasali sawa, unaabudu sawa, lakini kumshinda shetani kunahitaji nguvu. Mwambie jirani yako nguvu. Sasa ukisoma haya maandiko, Biblia inazungumza kwa habari ya uzao.